Nianze kwanza kwa makamu mwenyekiti kutoka chama cha waandishi wa habari mkoa wa Mwanza. Kwa nini hili kongamano limekuja kwa waandishi wa habari na si watu wengine?
Kongamano hili limekuja mahususi kwa waandishi wa habari kwa sababu waandishi wa habari ni chombo muhimu sana katika sekta nyingi muhimu. Waandishi wa habari wanaweza wakaandika kitu ambacho kikachochea maendeleo au wakaandika habari ikachochea uharibifu, wakaandika habari ambayo ikaleta maumivu kama ambavyo tulishuhudia miaka ya nyuma pale nchini Rwanda. Chanzo cha mauaji ilikuwa ni waandishi wa habari au watangazaji. Kwa neno moja tu, wao ndio walisababisha haya yote.
Okay.
Kwa kulitambua hilo, kama waandishi wa habari na wasimamizi wa waandishi wengine hapa mkoa wa Mwanza, tukaliona hilo kwamba basi wanachama wetu kwa ujumla na wasiokuwa wanachama basi wajengewe uwezo wa kiroho, maana atakapoandika habari akiwa na hofu ya Mungu ana uwezo wa kuandika kilicho kweli na si kwenda katika makundi mengine na kuandika habari za uchochezi.
Yeah.
Hivyo tukaona ni jambo jema taifa likimtanguliza Mungu kusimamia katika mambo yake yote, ikiwa ni swala la maendeleo, ikiwa swala la uchaguzi au likiwa katika swala la afya, lazima tumtangulize Mungu.
Okay.
Hivyo tukaona ni busara kuungana na wenzetu waliobarikiwa katika huduma ya kiroho waje watupike na sisi waandishi wa habari ni jinsi gani basi tunaweza kuifanya taaluma yetu vizuri huku tukiwa tumeshiba kiroho.
Itahusisha waandishi wa habari wote kwa maana wale wa television, radio, magazeti.
Yaani so long as wewe ni mwandishi wa habari.
Na wale wa wanaita mafreelancer.
Yeah.
Okay.
Freelancer ni mwandishi wa habari wa magazeti, wa blog, wa online TVs, wote hao wanakaribishwa.
Wa kujitegemea. Okay. Sawa, kwa sababu tuko na nabii hapa Alpha Kihamba. Tuambie vizuri kwamba kuna shida gani pengine kwa hawa waandishi wa habari, lakini kwa nini wanakuja kutengenezwa kiroho sasa kwa ajili ya kuripoti hizi taarifa ambazo zinahusiana na masuala ya uchaguzi, kwa sababu unajua uchaguzi wa tarehe 27 mwezi huu serikali za mitaa, lakini mwakani tunakoelekea kuna vitu vingi sana ambavyo vitatokea na vingine ambavyo pengine vinaweza vikawa ni vya kushtua ama vingine vya kufurahisha. Waandishi wa habari wana jukumu kubwa sana la kuandika taarifa ambazo ni za kweli, za haki na ambazo zitakuwa haziegemei upande wote. Hicho ndicho ambacho tunakijua na ndio misingi ya waandishi wa habari. Sasa kwa nini wajengewe kiroho? Karibu sana Nabii.
Ndio,
Kwenye mic kidogo hapo.
tuna mambo ambayo yamepelekea tufikie hatua kama huduma ya matengenezo ya kiroho ikishirikiana na Umoja wa Waandishi wa Habari. Sasa ziko sababu, lakini sidhani kama swali lako limejikita kwenye sababu. Maana sababu ni nzito.
Yeah.
Sababu ni nzito, lakini tukio lenyewe ni la kuwajengea waandishi wa habari uwezo. Ndio mantiki ya tukio. Ni kuwajengea waandishi wa habari uwezo wa kuandika habari zinazosimamia swala zima la amani.
Na ndio lengo langu, nataka kujua kwa nini wajengewe uwezo wa kiroho.
Sasa uwezo, kwa maana ya kujengewa uwezo, kuna sababu nzito kubwa. Labda nirudi nyuma kidogo ili kidogo niweze tutakaposhuka hapo sasa kwenye kwa nini tukio limekuwepo uweze kunipata vizuri. Hii huduma ya kiroho inaongozwa na mtumishi wa Mungu Mfalme Tengwa. Sasa ni huduma ambayo automatic Mungu alikusudia kulileta kanisa lake sasa, ambalo kwa miaka mingi kanisa limepotea, kanisa halipo. Yaani hiki unachokienda kiendeni ni kitu kingine, lakini kanisa ambalo Yesu alileta lenyewe, lile kanisa halipo. Na unajua nchi au taifa haiwezi kwenda bila kanisa. Nafikiri wewe sio mgeni wa hilo jambo.
Yeah.
Na ukisoma katika historia, taifa la kwanza kuwa kustaarabika duniani ni Misri. Lakini Misri, ukisoma historia, mpaka yale mapiramidi yanajengwa ilikuwa chini ya Wayahudi. Wayahudi ndio waliokuwa wanajenga yale mapiramidi na kuleta maendeleo wapi? Misri. Kwa hiyo taifa lolote duniani ili listawi lilihitaji kanisa. Yusufu asingelikuwa Yusufu kupeleka yale maono ya watu kutunza chakula, taifa la Misri lingeliangamia pamoja na dunia nzima. Babeli bila Yusufu, bila Danieli nabii wa Bwana lingeliangamia. Sasa siwezi kukupa mifano mingi, maana mambo haya yanajieleza. Hata Marekani kwenye dola yao wameandika in God we trust.
We trust, yeah.
Yeah. Russia na wenyewe pia wako chini ya dini kubwa sana ile ya Orthodox kule. Ipo, wameing'ang'ania. Taifa la Israeli ambalo ndio taifa teule mbinguni na duniani, taifa la Israeli ndilo linaloongoza kwa teknolojia sasa hivi duniani, na ndio linalo hata Marekani hawakohoi juu ya Mwisraeli. Sasa kwa upande wa Tanzania kuna taarifa Mungu alizileta kwamba uchaguzi huu tulionao damu inaenda kumwagika. Japo alileta mambo mawili kwamba kuna njaa kubwa inakuja ya miaka 3, lakini pia uchaguzi wa mwaka huu damu inaenda kumwagika.
Kwa maana uchaguzi wa serikali za mitaa.
Uchaguzi wote unaojua wewe, si unaelewa? Mtumishi wa Mungu alionyeshwa kwamba uchaguzi wa mwaka huu damu inaenda kumwagika. Baada ya maono hayo, tukaanza ziara ya mkoa hadi mkoa, mkoa hadi mkoa, kuhamasisha watu wa Mungu waombe kuzuia damu kumwagika. Tumeenda tulianzia Dar es Salaam, tulikuwa pale the Kilimanjaro Hotel, tumekuwa pale Serena Hotel, tumetoka hapo tumeenda Lindi, mkoa kwa mkoa tumeenda Mtwara, tumeenda Songea, Ruvuma. Huyu mama ofisi yake kubwa iko Ruvuma. Yeah, anaitwa Senator Agnes Bruno, iko Ruvuma. Lakini pia sasa ndo baadaye Mungu akisema sasa nendeni Mwanza. Kwa hiyo tulipofika hapa Mwanza tukawa na press conference ambayo tulikuwa na watumishi wa Mungu hapa Debora na tulikuwa na akina Soko. Kwa hiyo tukafanya press conference, tulifanyia pale Igoma. Tukafanya press conference, tukawahamasisha watu waombe. Walikuja hadi wana maombi hapa Mwanza, watu kutoka madhehebu mbalimbali walikuja, tukakutanika pale tukaomba. Lakini waandishi wa habari wao kwa maana tuliwapa zile habari. Ukiangalia Tengwa TV utazikuta hizo habari, hiyo press conference tulikuwa nayo waandishi wa habari. Lakini pia tulikuwa na waandishi wa habari walichukua zile habari ziko kwenye media zao, kwenye platform zao.
Yeah.
Ya walikuwa wanaturushia link baada ya kuwa wanazipost. Sasa baadaye kilichokuja kutokea sasa ni kwamba waandishi wa habari baada ile press conference wakasema hapana, hili jambo sio la kupuuza. Sio umeona? Waandishi wa habari sasa wakasema hili jambo sio la kupuuza. Hapa cha kufanya tuite waandishi wa habari wote Tanzania nzima, waandishi wa habari wote Tanzania. Tena Soko alikuwa amelenga mpaka Afrika Mashariki wote. Waandishi wa habari wote waitwe tufanye kongamano la kuwafundisha waandishi wa habari wawe na uwezo wa kuandika habari za amani, wawe na uwezo wa kuzichukua zile habari za kiroho na unakumbuka kama alivyosema Debora,
Yeah.
vita ya Wahutu na Watusi kule Rwanda silichochewa na vyombo vya habari, au hilo ulijui? Leo waandishi wa habari wanaweza wakanunuliwa na watu wabaya kwamba bana, kuna milioni 1 hapa, naomba uandike hizi habari za kuchochea kitu fulani, andike hizi habari za kuchochea kitu fulani. Kama sasa hivi ambavyo watu wengi sasa hivi wanaandika habari za kumchafua Rais Samia kwamba anateka watu, anateka watu, anateka watu, anateka watu. Unaona? Lakini unakuta yale mambo yanafanywa na watu wengine tu. Lakini kunakuwa na habari hata sasa YouTube na kwenye TikTok na yani hizi online TV hizi ni za kishenzi hizi. Unakuta nchi haieleweki, sijui nini, utekaji ni yale mambo yanapotokea, waandishi wa habari lazima wajue namna ya kuandika habari zisizoleta uhasama kati ya kundi fulani na kundi fulani. Uhalifu upo miaka yote na hakuna nchi ambayo haina uhalifu, na ndio maana vyombo vya dola vipo kuzuia nini? Uhalifu. Kwa hiyo waandishi wa habari wakajiorganize. Sasa yale maono hayakwenda kimataifa kama mwanzoni ilivyokuwa imeplaniwa. Basi ndipo Debora sasa na ile jopo lake wakasema basi waandishi wa habari wote. Sasa ikaja na hoja ya kuwahusisha vyombo vingine vya dola. Kuna unaweza ukanisaidia kuvitaja mtumishi wa Mungu Debora?
Hapana, kwa sababu bado haijawa rasmi.
Haijawa rasmi. Vitakuwepo japo havijawa rasmi, hawaja confirm kama watakuwepo, lakini tuna taasisi mbalimbali za kiserikali na za kijamii zitakazokuwepo hapo. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba ni fursa ya kipekee waandishi wa habari waliopewa na Mungu Kwa hiyo walipotuorganize wakatualika, wakasema mtumishi wa Mungu Mfalme Tengwa na Nabii Alpha pamoja na timu yote, basi hakikisheni munakuja kutoa elimu kwenye hilo kongamano.
Mm.
Yeah.
Na mambo gani ambayo yataangaziwa hasa kwenye hilo kongamano? Kubwa zaidi ni kwenye maeneo yapi hasa?
Kubwa zaidi kama tulivyokwisha kusema kwamba ni kuwajengea uwezo waandishi wa habari kuandika habari zinazoleta amani na utulivu kwenye taifa ili kupunguza pressure.
Mm.
Kwa hiyo kitakachoangaziwa zaidi ni waandishi wa habari kuwa na hofu ya Mungu.
Okay.
Kuwa na hofu ya Mungu.
Sawa.
Sawa.
Agnes, ni mambo gani pengine ambayo mliyagundua kabla na mpaka mkaja na huu utaratibu wa kuleta waandishi kuwa hapa waandishi wa habari, hizi taarifa kuu kwamba kutoka kuna kongamano na nini? Kuna vitu gani ambavyo mliona labda kuna kitu kilitokea mkaona sasa hii inabidi hawa wawekewe uwezo ama wajengewe uwezo huu ambao mmekuja nao kwa sasa, na kwa maeneo mengine pia ambako umezunguka umepata experience tofauti tofauti?
Asante. Labda nianze kwa kujibu kwamba kabla ya swali lako, kumbuka hii ni huduma ya uamsho na matengenezo ya kanisa la Mungu ulimwenguni.
Mm.
Kwa maana hiyo, mwanadamu awaye yeyote anahusika katika huduma hii. Maana yake huduma hii inamtengeneza kila mtu.
Mm.
Ndio wito alioitwa mtumishi wa Mungu Mfalme Tengwa. Kwa hiyo mwandishi wa habari anayo nafasi ya kipekee sana na amebeba dhamana kubwa sana mwandishi wa habari, sawa, kwa ajili ya usalama wa taifa, amani ya taifa iko kwenye vinywa vyao.
Mm.
Unaona? Kwa mfano, ni mwaka jana mtumishi wa Mungu Nabii Alpha ile mlioenda pale Njombe mkawa mmezuiliwa. Ilikuwa ni mwaka jana, ni mwaka huu?
Mwaka jana.
Mwaka jana, unaona? Kulikuwa na ujumbe mzito sana watumishi wa Mungu wamepewa. Walipofika pale Njombe walizuiliwa. Sasa wanazuiliwa kwa nini? Kwa sababu manake yule muhusika hajui thamani ya kila ambacho Mfalme Tengwa amepewa pamoja na timu yake.
Mm.
Unajua siku zote mtu unapokuwa hujui huyu ni nani, amebeba nini. Unanielewa?
Mm.
Huyu aliye mbele yangu ni nani, amebeba nini, kitanifaa nini mimi na watu ambao wananizunguka. Unaweza kufanya chochote tu. Unaona mwanangu?
Mm-hmm.
Kwa hiyo sasa niseme kwamba kwa habari ya hilo swali lako sasa, manake kumekuweko na udhaifu mkubwa sana kwa waandishi wa habari. Yaani wao wanafanya hii kazi wakilenga maslahi zaidi. Ndio maana wanaweza kununuliwa na mtu yeyote wakapindisha haki. Unaona? Lakini wasijue kwamba uzalendo ni kitu cha muhimu kuliko fedha wala dhahabu. Kwa hiyo uwepo wetu na kongamano hili na kuungana pamoja nao, manake hakika ni kuwatengeneza wajue wao ni nani katika jamii. Wao ni kioo cha muhimu sana katika jamii, na hasa wakati tulio nao.
Mm.
Asante.
Sawa. Nirudi pia tena kwa Debora kuhusiana na hawa waandishi wa habari ambao wataenda kutengenezwa sasa kiroho. Kwenye hilo kongamano ambalo litafanyika, pengine waandishi wa habari, kuna kitu wamekizungumzia hapo kwamba waandishi wa habari wananunuliwa, wanafanyaje na nini ili waandike taarifa zile ambazo zinawahusu watu fulani fulani.
Ndio.
Labda hili kwa sababu umekaa pia kwenye chama cha waandishi wa habari na bado unahudumu kwenye chama cha waandishi wa habari, kuna ukweli wote kwamba kuna namna waandishi wao wananunuliwa na nini, na ndio maana hawana hofu ya Mungu? Kwani mpaka mwandishi kununuliwa anakuwa hana hofu ya Mungu?
Wanasema kwamba
Mm.
katika taaluma yetu tunaambiwa kwamba no research, no right to speak.
Mm.
Kama hujafanya tafiti huna yes.
Hauna uhuru wa kuzungumza. Mm.
Na katika kila taaluma kuna wale watu tunaita vishoka.
Mm.
Umeona? Katika kila taaluma, hata kwenye huduma huko ya kiroho kuna vishoka wa kiroho. Kwenye taaluma ya udaktari kuna vishoka wa madaktari.
Mm.
Sasa hata kwa waandishi wa habari kuna vishoka. Sasa wale vishoka ndio wanaoharibu taswira nzima ya maadili na taaluma ya uandishi wa habari. Kwa hiyo mtu wa kawaida anashindwa kutofautisha kwamba huyu ni kishoka na huyu ni mwandishi wa habari mwenye taaluma yake aliyoisotea miaka mitatu mitano.
Mm.
Umeona?
Yeah.
Kwa kawaida kabisa mtu aliyesotea taaluma yake kwa miaka 5 huwezi ukamnunua hata kwa shilingi laki, kuanzia laki, let's say hata mpaka milioni 5. Kwa sababu anajua misingi Na kanuni na taratibu ya kazi yake. Ataifanya kazi yake kwa weledi. Kwa hiyo wanaoharibu ni wale vishoka. Sababu yeye anaona hata akipata milioni kikiharibikiwa kitu hajali, kwa sababu hakutumia gharama kusoma, au alitumia gharama lakini si ile, hakwenda kusoma kama kuisaidia taifa. Alienda kusoma kwa sababu amekosa kitu cha kusoma. Kwa hiyo hilo limekuwa ni tatizo.
Okay.
Yeah.
Kwa upande wa vishoka kuna kitu amekizungumzia hapa Debora kuhusiana na hata kwenye upande wa kiroho kwa maana ya kidini unaweza kupatikana vishoka pia. Nabii Alpha umehudumu sana kwenye hilo eneo. Kuna nafasi hiyo vishoka wanaweza kutumika pia hata kwenye uchaguzi, hata upande wa dini, hata kwenye kuelekea kwenye masuala ya uchaguzi.
Ndio. Na unajua iko hivi, nikusaidia kitu kimoja. Kwenye kongamano tumeita taasisi mbalimbali. Unajua kila taasisi kuna data ilizotunza. Kuna magazeti kadhaa yalifungiwa hapa Tanzania na kuna vyombo vya habari kadhaa vilifungiwa, hususan mkoa wa Dar es Salaam pale. Sasa ukienda TCRA kila siku wanalia. Umeelewa? Kila siku wanalia. Haya mambo ni kwa sababu shetani aliasi mbinguni akatupwa duniani. Unajua shetani alipoanguka hakuanguka kwenye taaluma moja. Shetani alipoanguka mpaka hospitalini, unaenda huko hoi, unaumwa, lakini unaambiwa fanya namna kwanza. Umeelewa? Sasa ndio maana TAKUKURU ikawepo. Lakini tunapojaribu kutoa elimu kwenye jamii ni kupunguza lile wimbi, ni kupunguza lile wimbi la uovu kwenye taaluma mbalimbali. Kwa hiyo kwa leo tunadili na taaluma ya uandishi wa habari. Leo. Kwa leo siwezi kuongelea mambo ya kiroho kwamba kwenye kiroho pia kuna vishoka. Kwa sababu sikiliza kidogo.
Lengo langu ni kwamba
Kwa sababu kwenye kiroho hata EAGT Kulola alipewa sumu akafa Kulola, ili watu walisi nini zile nafasi walizonazo leo. Hata leo so unaona EAGT wamepelekana mahakamani, wameshtakiana, wamepeana sumu, watu wameuana kwa sababu ya dini. Haya leo akina Mwamposa, si umeelewa, wanagawa maji na sabuni, wameliacha neno, wameiacha injili, wameliacha neno. Kuna kipindi Mfalme Tengwa alikuwa anahubiri kwenye makanisa, watu wanamnyang'anya maiki, wanasema injili yako si hatuielewi, wanamnyang'anya maiki, wanasema nabii wa uongo. Lakini kwa sababu Bwana yuko upande wetu, hakuna hata kimoja kitakachodondoka. Kwa hiyo tulipofika kwenye habari za kiroho tulipiga kweli. Yetu kuna siku tunaenda Serena Hoteli. Kuna dada yetu pale Dar es Salaam anaitwa Lilian Mwasha. Ndiye aliyekuwa coordinator wetu kutupeleka pale Serena Hoteli. Alituambiaje? Watumishi wa Mungu, ila angalieni msije mkakemea kemea ushoga. Hii Dar es Salaam imeshachafuka. Mnaweza mkakemea ushoga mkaishia kukamatwa na kupigwa. Sisi tukaaga nyumbani. Mimi na Mfalme Tengwa tukawaambia nyumbani, bwana tunaenda kukemea ushoga Serena Hoteli, tukiuawa hiki atalisi huyu, hiki atalisi huyu, atalisi, kwa sababu tunaenda kufanya kazi ya kujiriziki. Tumeelewana sawa sawa. Lakini bahati nzuri tumeongea ushoga, tumemaliza, kuna aliyetuvamia. Kwa hiyo inapofikia swala la kukemea uovu huwa hatupepesi macho. Tumeelewa mtumishi wa Bwana.
Yeah.
Inapofikia swala la kunyoosha lula, maovu yaliyotokea Rwanda, mabaya yaliyotokea ni mabaya mno. Hatuwezi kuyaruhusu yatokee kwenye nchi yetu. Tumeelewa?
Yeah.
Kwa inapofikia swala la kutetea amani, inapofikia swala la kupigania amani, mpaka vyombo vya dola, polisi tutawaita hapo kwenye kongamano. Polisi, idara za polisi tutawaita hapo, watakuwepo na utawasikia, maana tutakuwa live, vyombo vingi tutakuwa live, tutakutajia orodha ya hivyo vyombo.
Okay.
Kwa hiyo katika swala la vishoka kama alivyosema ndugu yangu hapo Debora, katika swala la vishoka kila taaluma wapo. Tumeelewa mtumishi wa Bwana.
Lakini viongozi wa dini hawawezi kununua waandishi wa habari wakawa sehemu ya kwa maana kuelekea kwenye huo uchaguzi wenyewe.
Sasa kama walimpa sumu Kulola akafa, wanashindwaje kumnunua mtu?
Hawawezi kutumika.
Yaani kama walimpa sumu Kulola wakamuua kwa sumu, wanashindwaje kuwanunua waandishi wa habari?
Okay.
Yaani uovu shetani, yani narudia tena, shetani alivyoanguka kutoka mbinguni, shetani alivyoanguka hakuangukia ofisi fulani ofisi fulani akaiacha salama. Ndio maana Biblia inasema mwenye kujitakasa azidi kujitakasa.
Kujitakasa.
Lakini Debora tumeshamwambia Mungu amemweka Mwanza kwa kusudi kubwa sana hapo alipo. Sisi ni manabii. Mungu amemweka Debora Mwanza kwa ajili ya kusudi kubwa, na tumeomba, hatujalala siku mbili tunamwombea huyu binti. Hatujalala siku mbili tunamwombea huyu binti.
Okay, sawa. Sawa, Debora, kongamano litafanyika maeneo gani?
Kongamano litafanyika pale viwanja vya Rockstone Mall,
Okay.
room namba 2.
Na kuna kiingilio labda ama waandishi habari ni free?
Hapana, yani ni mguu wako.
Okay.
Na wanaokaribishwa si waandishi wa habari peke yao, wanakaribishwa wananchi wote, kada zote. Umeona, kada zote.
Yeah.
Hata kama wewe mama siku ya Jumapili ukishatoka kanisani una biashara yako yoyote, basi tunakuomba ufunge hiyo biashara uje, kwa sababu hata mama wewe ukipata hiyo elimu itakusaidia kuelimisha watoto wako pale nyumbani. Kesho utakuwa ni viongozi.
Okay.
Yeah.
Tarehe 17 mwezi huu itakuwa ni siku ya Jumapili, kwa hiyo una nafasi ya kusogea pale katika viwanja vya Rock City Mall kama alivyosema Debora.
Yes.
Itakuwa ni nafasi yako nzuri sana kwenda kupata hilo neno, halafu ukomboke pia kiroho kutoka kanisa la huduma ya matengenezo ya kiroho ulimwenguni. Wakati tunamaliza, Nabii Alpha, kama kuna jambo la mwisho lolote ambalo unataka kulizungumza kwa Watanzania, ni muda wako sasa kuelekea pia hata kwenye masuala ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa pia na uchaguzi mkuu.
Yes. Mimi labda ni kabla mwishoni utatupa nafasi tuombe kwa ajili ya huu mkoa, lakini nataka niseme kwamba taarifa za uwepo wetu hapa watu wengi wanazo.
Okay.
Kuna wenzetu wako CCM, wenzetu wengine pia wako Chadema, wengine wako NCCR Mageuzi. Mimi nataka tuwe na umoja. Tumepata changamoto Dar es Salaam tukiwa pale the Kilimanjaro Hotel, tulitumiwa ujumbe na watu wenzetu walioko upande wa Chadema. Wakasema sasa ninyi mnamuombea Rais Samia, mnaiombea serikali yake, acha nini nayo. Naona kuweni upande. Tukasema hapana, sisi watu wa Mungu hatui upande wowote. Sisi tunakuwa upande wa kulinda nini? Amani ya taifa letu. Masuala ya vyama vingi ni sera za ulimwengu huu, lakini sisi yeyote atakayeshinda yuko upande wetu. Kwa hiyo tusiwe na mshikamano kwa nguvu bila kujali tofauti ya itikadi za vyama wala za dini. Na huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo. Baada ya hili kongamano tutatoka kidogo, tutakuwa Arusha, tutakuwa Kenya, lakini kwa wale walio kwenye group letu la WhatsApp kuna mwaliko pia New York Marekani linaandaliwa. Sisi tuko ulimwenguni kote, ni worldwide, ni worldwide. Kwa hiyo tukiwa bado Mwanza, hebu wasichezee fursa hii. Yatatokea mambo ambayo watu hawajawahi kuyasikia kwenye ulimwengu huu. Watu yataongelewa mambo ambayo dunia hii elimu iliyoshuka kutoka mbinguni ni tofauti na elimu iliyotengenezwa kwa taaluma za kibinadamu. Kwa wategemee mambo makubwa, lakini pia mambo makubwa kama una jambo kama alivyosema ndugu yangu hapa Debora kwamba kama huna nauli ya kufika tujulishe. Tukiona ni wengi tunaweka magari kila kona, tunaweka magari yatakayobeba watu. Kwa hiyo kama watamjulisha wengi tukaona inaweza ikaleta usumbufu, basi tunaweka magari kila kona. Lakini kwanza tupate ni wangapi ambao watapata changamoto ya kufika.
Sawa, Debora, unaweza ukataja namba alafu tumalizie kabisa kwa sababu ya muda pia.
Okay.
Ehe.
Namba itakayopatikana kwa urahisi ni 0783 99 16 13.
Rudia tena.
0783 99 16 13.
Basi hiyo ndio namba ya kumpata. Basi wakati tunamaliza, tupate sasa nafasi ya kupata maombi kutoka kwa Nabii Alpha.
Yes. Yeah.
Yeah. Dakika moja tu itatosha. Karibu sana Nabii.
Sawa, basi naomba tuombe pamoja na Senator Agnes, tuiambie Mwanza kwamba Mungu yuko Mwanza sasa hivi.
Okay.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ulisema toka mwaka 2014 kwamba uamsho utaanzia Mwanza, hata uamsho wa kulinda amani ya nchi.
Libarikiwe jina lako Jehova. Asante kwa wema wako, asante kwa huruma zako. Asante kwa kuwa wakati ulio mkamilifu umetimia. Asante kwa kuwa majira yaliyokamilika mbele zako Bwana yametimia.
Sasa Bwana umeingia Mwanza, gusa mipaka yote ambayo adui ameweka maagenti kwa ajili ya kuchochea umwagaji damu kwenye uchaguzi.
Asante kwa kuwa Mwanza ni ya kwako. Asante kwa kuwa umefika Bwana Yesu ili kuziangusha madhabahu zote za yule mwovu na kuziangusha kabisa zisiwepo tena.
Na vunja kwa jina la Yesu, na pasua, piga madhabahu zao, piga madhabahu, madhabahu za umwagaji damu, madhabahu za makafara, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, madhabahu zote zimeanguka, madhabahu zote zilizonuiziwa ya kunuiziwa zote zimeanguka katika jina la Yesu.
Nafungua malango ya mbinguni, nafungua malango ya ufalme wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo.
Utawala wa Yesu umetawala, utawala wa Yesu umeshuka katika mkoa Wa Mwanza.
Ripa saka rapo Navunja nguvu za kichawi, nguvu za kichawi, madhabahu, mapepo, majini, kwa jina la Yesu.
Utawala wa Yesu umeshuka katika mkoa wa Mwanza. Mamlaka ya mbinguni imetawala katika mkoa wa Mwanza, kwa wilaya zake, kwa wilaya zake, kwa maingilio yake na vyote vilivyomo.
Huu mkoa, huu mkoa, huu mkoa unarudi mikononi mwa Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Utawala wa Mungu umetawala.
Yes, yes, ripasaka ripasaka repe, katika jina la Yesu.
Mwanza ni mateka kwa Yesu. Mwanza ni mateka kwa Yesu. Mwanza ni mateka kwa Yesu. Maana kisasi cha Bwana kimeshuka.
Piga nguvu za giza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Maana kisasi cha Bwana kimeshuka na kuzipasua madhabahu zote.
Kisasi cha Bwana juu ya Mwanza sasa.
Ni kisasi cha Bwana.
Ripasaka repe shika, moto wake,
Kongamano hili ni kisasi cha Bwana. Kongamano hili ni kisasi cha Bwana katika mkoa wa Mwanza, ili kila mwanadamu akuinamie, wote wenye mwili wakusujudie, maaskofu wakusujudie, mashehe wakusujudie, viongozi wote wakusujudie, maana saa imefika kila goti kupigwa kwako.
moto wake, moto wake sasa, moto wake kwa jina la Yesu. Amani ikatawale, amani ikatawale sasa. Randa raba seke riko saka rabo shete.
Jehova, wewe ni Bwana.
Yes, asante Yesu, asante kwa sababu wewe ni Bwana.
Sante kwa ajili ya kongamano la kipekee. Sante kwa ajili ya wanadamu wote walioko katika mkoa wa Mwanza na kanda yote ya Ziwa na Tanzania yote. Sante Bwana kwa kuwa umeibariki Tanzania. Libarikiwe jina lako e Bwana. Utukuzwe, uinuliwe, maana wewe ni Mungu, tabaki kuwa Mungu. Amani yako itawale mipaka yote na ndani ya taifa la Tanzania. Kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Sasa baada ya maombi haya, mtumishi wa Mungu, tutahitaji pia watu ambao wako tayari kuliombea ili kongamano.
Okay.
Popote ulipo, kama unahitaji kuliombea ili kongamano, nikutajie namba ya simu ambayo utawasiliana na mtu ambaye, taja namba yako mtumishi ili wakupigie.
Sawa, dakika chache tu alafu tumalize.
0787
Ndio.
0787 40 62 30.
40 62 30, 0787 40 62 30.
Tena namba. Sawa, niwashukuru sana kwa kusogea hapa Afya Radio na tumezungumza vingi sana, lakini kingine ni tarehe 17 mtu asogee tu pale alafu apate hiyo neema ambayo Nabii Alpha pamoja na Agnes Bruno wameleta kwa jiji la Mwanza, mkoa wa Mwanza, lakini pia na maeneo jirani. Sports AR watafuata. Mimi naitwa Mwana Fred, uwe na Ijumaa njema.